Na sisi ndo tuna uwezo wa kuamua tubadilishane nini. Tukikupa dhahabu, tunakupa wataalamu wetu wa 100 wa kujenga hiyo mitambo ya kufanyia kazi hapa wenyewe. Tunabadilishana kwa miaka 5 unapata dhahabu, na sisi tukija kumaliza iliyobakia tunafanya wenyewe. Nimempenda rais wa Ghana, anaitwa nani? Addo. Nana Akufo-Addo. Yule jamaa amesitisha usafirishaji wa kokoa kwenda Ulaya. Akasema tunawapelekea kokoa, wanatengeneza chocolate ndio zinakuja kuuzwa kwenye supermarket zetu. Zikawa zimepanda bei. Hatusafirishi tena, tunatengeneza chocolate, tunasafirisha chocolate. Sasa hapa akili za Waafrika zimeanza kuwa Magufulification. Na tunaanza kwenda vizuri. Watu walifikiri amekufa. Of course hajafa, the man will live. Kwa sababu this is the season for Africa. Sio ile 2010 waka waka, hey, hii ndo waka waka imeanza. I tell you, Africa is going to rise. Africa is going to shine. Watu watashika hii hasira, hautawaambia kitu. Watu hawataogopa tena kufa. Kwamba sijui nitafia madarakani, nitakufa madarakani, lakini miaka 3 niliyokuwa rais, kila mtu anasema nchi imesogea. Waambie watu kwamba watakuua, watakuondoa, kuondoa. Watu hawajali, watu wameshaona kumbe watu wanaweza kushangilia hata ukiwa umekufa. Waliobakia wanataka hii habari iliyotokea juzi ijirudie kwao. Kwa sababu kufa utakufa tu. Sasa utakufa ukiwa mjinga umefungwa mikono au ukiwa unapigana, uamuzi ni wako. Watu wanaamka. Watu wanaamka. Afrika haitakuwa tena shamba la bibi. Never. Muda umeisha. Yaani kuna kipindi unaweza kumzuia mtu aliyeasisi kipindi, huwezi kuzuia majira. Yaani majira yakifika hata mjinga anakuwa na akili. Unakumbuka Mungu alipomwambia Musa, alimwambia kilio cha watu wa Israeli kimenifikia. Swala la msingi, kuna aliyeanzisha kilio. Huenda ni mtu mmoja alisema, jamani, tunataka uhuru wetu, tuachieni. Wengine wakadakia, uhuru wetu ni wa muhimu. Kwa kilio kikafika mbinguni. Kilio cha watu wangu kilianza na mtu. Unaweza ukamzuia mtu aliyeanza kilio, lakini huwezi ukazuia walioanza kulia. I tell you, utasikia marais watakavyoanza kugoma wa Afrika. Utasikia very soon, hata ndani ya huu mwaka mmoja huu utaona dhahabu haiendi tena. Ghana wamekataa na dhahabu haiendi tena. Haiendi tena Ulaya. Wanasema tunatengeneza wenyewe hapa, tunawapa bidhaa, tunawauzia ambayo tumeshachakata wenyewe. Tubadilishane. Mtupe vya kwenu, tuwape vya kwetu. This is now mind. Yaani majira yakifika yamefika. Watu wanaamka. Watu wanaamka. Sasa wakati nchi zinaamka na wewe uamke kama mtu mmoja mmoja. Sio mjinga ukawa nyuma ya muda. Sawa. Jambo la tatu ambalo ni lengo la hili somo, lengo la tatu la somo hili ni kuonesha kwamba Mungu ana uhaba wa watu walio tayari. Mungu ana uhaba wa watu walio tayari kumdhihirisha yeye na nguvu zake. Mungu ana uhaba wa watu walio tayari kukaa kwenye gap wamdhihirishe yeye na nguvu zake. Na nitakuonyesha ni tangu enzi za Biblia huo uhaba haujaisha. Mungu alianza kutafuta watu watakaomwakilisha kwenye majira na misimu fulani kwenye Biblia, na hadi sasa huo uhaba ni mkubwa. Ndio maana nasikia mtu anakufa Magufuli mmoja, nchi nzima inalia, inasema sijui kama miradi itaendelea. Unajua ni kwa nini? Hakuna watu walio tayari kusimama mahali pa Mungu kufanya maendeleo kwa ajili ya taifa. Mungu anataka nchi iendelee. Lakini nani ambaye watu wanalilia aliyekufa wakati wanajua hawezi kurudi? Unajua ni kwa nini? Hawana uhakika na waliobaki. Je, tungekuwa tumezalisha watu wote ambao wanaipenda nchi yao, wanampenda Mungu, wanapenda wanyonge, wanapenda tushare keki ya nchi sawa, ingekuwaje? Maana kusingekuwa na kilio, tungesema amefanya hadi hapo na sisi tutaanzia hapo kuendelea. Lakini watu wanaanza kuwa na mashaka, huenda vitaendelea, huenda itakuwaje, huenda nini? Ni kwa sababu kuna uhaba wa watu ambao wanaweza kutumiwa na nani? Na Mungu kufanya mambo mema katika dunia. Kitabu cha Isaya sura ya 6. Isaya 6. Unaweza kusoma mstari wa kwanza hadi wa 6. Isaya 6. Huko ndo ambako kulizaliwa ule wimbo maarufu, Mungu akaweka kikao mbinguni, Akasema ni mtume nani duniani akaokoe wanadamu, oh, wanateseka sana. Yesu akasema nitume mimi. Wala hakuwa Yesu, alikuwa Isaya. Ila watunzi wazuri wakaona kabisa kumbe na kikao kingine kilifanyika ambacho hakiko kwenye Biblia. Kwamba Yesu akasema nitume mimi, hakuwa Yesu, alikuwa Isaya. Isaya 6. Ila logic yao ni nzuri. Sio mbaya. Lakini haiko kibiblia. Kibiblia aliyeulizwa tumtume nani? Ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ni Isaya. Hili swali halijajibiwa. Mungu anauliza kwenye sekta ya afya ni mtume nani? Kwenye biashara, atakayefanya biashara clean, isiyo na rushwa, isiyokuwa na kuepa kodi, isiyo na uranguzi, na akashine, alafu akawaambia watu kuna uwezekano wa kufanikiwa kwa haki, ni mtume nani? Watu wanasema hapana, hiyo njia ni ndefu. Miaka 10 kufika hapo, wakati miaka 2 naweza nikapiga rushwa nikafika. We, usinitume mimi. Niache niende kwa utaratibu ulioko. Mungu anauaba watu wa kuwatuma. Sasa tunapozungumzia kudhihirisha nguvu za Mungu na kumdhihirisha Mungu na nguvu zake, hatuongelei tu kutoa pepo. Hatuongelei kufufua wafu. Ingawa nayo ni sehemu ya muhimu pia. Tunaongelea kwenye kila eneo la maisha, kwenye kila eneo nyeti, kuwe na watu ambao wanasimamia cha Mungu. Unakuwa daktari lakini asiyetoa mimba. Mtu anakuambia mimi na mke wangu tumeshika, tuna mtoto wa miezi 9, alafu mke wangu kashika ujauzito mwingine. Jamani, tumeshindwa kupishanisha hapo, tunaomba utoe hii mimba, sisi tumeridhia. Unawaambia swali la muhimu, naomba tukae chini, naomba tukae, funga mlango, asitoke mtu asiingie mtu. Naomba niwaulize ninyi, ingekuwa hivyo ninyi mimba zenu zimetolewa, mngepata muda wa kujadili kutoa ya mwingine? Swali la pili, nani aliwanyang'anya nyinyi haki yenu ya kuishi? Lakini unajua hataweza kuwatunza pamoja. Swali la msingi, nyie ndio mnachagua mimba iingie lini au isiingie? Nani anaruhusu watoto wapatikane? Ni Mungu eh? Kuna watu wanatafuta watoto hadi leo. Kwa hiyo nyinyi mnafikiri nyinyi ni wa pekee sana, huyu mtoto asingepelekwa kwenye tumbo la mtu mwingine. Acheni ujinga. Na nimewamaki. Ole wenu. Wakitoka pale hawezi kutoa ile mimba. Lakini sasa bahati mbaya wakishaweka 500,000 mezani, sasa mama lala hapo dakika 5 nyingi, wewe toka nje. Ni nani atakayetumwa na Mungu kwenda kwenye sekta ya afya? Ni nani atakayetumwa kwenye shule? Akawe mwalimu anayesimamia maadili, sio mwalimu ambaye anaona kabisa mwalimu kijana wa kiume ametoka ofisini kulala na kijana na kabinti ka shule, alafu anasema tufichiane, tufichiane. Ni nani atakayekuwa kiongozi wa TRA? Hata ngazi tu ya wilaya, afisa wa kawaida. Alafu utakuta watu mtaa mzima ulishazoea, akija afisa wa TRA anachukua tu shilingi 30,000 namwekea pale, anaacha kuangalia leseni. Safari unafika unasema leta leseni. Fuata utaratibu wote. Unakuwa mtu wa kwanza kwenda kinyume na utaratibu uliozoeleka. Nani atakayetumwa na Bwana? Hapo utakuwa umemdhihirisha Mungu na nguvu zake. Sio tu kutoa pepo. Kutoa pepo wote wanafahamu. Ndio maana hata mtoto wa fisadi akiumwa akashindikana, anasema tupeleke kanisani. Tupeleke kanisani. Kwa nini? Kwa sababu anajua kanisani ni kwa ajili ya pepo, kanisani ni kwa ajili ya magonjwa, sio kwa badala ya kujua kabisa lengo la Mungu tukusanya kwenye makusanyiko yetu ya ibada ni kuzalisha watu wenye God's moral standards, watu wenye maadili na viwango vya Mungu. Hivi ukisikia mafisadi hao wanaotuhumiwa kwa uhujumu uchumi ni pamoja na Peter Paul na Anna Fanuel na majina ya kanisani yote. Wezi wenye majina ya kanisani waliobatizwa, wezi wanaosali wenye bahasha za fungu la 10. Wewe unasikiaje? Useme acha tu wakome, Mungu anajibu maombi, wamekamatwa. Swala la msingi, wewe umekamatwa. Wewe ukienda uka overspeed ukapigwa mkono na trafiki, unagusa mfukoni unatoa 5,000 unasema baba nipoze, ni sina kingine, au unakubali ili siku nyingine uende kwa usahihi. Kwa sababu watu wengine wanaweza kusema watu ni wepesi. Mimi wanashindwa kuelewa watu mtandaoni. Mtu anakosoa profesa aliyetaka ngono kwa binti wa shule ili amfaulishe, anasahau yeye anayekwepa kodi.
Anasahau yeye ambaye hawezi kusimamia hata watoto wake nyumbani. Mtoto wake anatukana matusi, anamwambia Junior, it's not good. It's bad. It's bad. Sorry. Sorry. It's bad. Wewe unatengeneza huyu atakayekuja kusumbua wengine miaka 20 ijayo. Kila mtu ambaye hana maadili ametengenezwa na mzazi asiye na hekima. Mwambie jirani yako, kila mtu asiye na maadili ametengenezwa na mzazi asiye na hekima. Huo ndio utaratibu, kwa sababu maandiko yanasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye na mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. So, tuende kwenye hekima. Hekima haiwezi kutoka kwenye chanzo kisicho na hekima. Mwana mwenye hekima ni matokeo ya mzazi mwenye hekima. Sio, unanielewa vizuri? Una hekima utakuwa na mtoto asiye na hekima. Kwa sababu huwezi ukaotesha mbegu usizokuwa nazo. Mtu mwema katika hazina yake njema hutoa vitu vyema. Ndio maana anavyosema Mathayo 12:34 hadi 37. Mtu mwema katika hazina yake njema. Mathayo 12:34 hadi 37. Hutoa vitu. Huwezi ukatoa usichokuwa nacho. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Unampa mtu ulicho nacho, usichokuwa nacho utasema tu ningekuwa nacho. Kadhalika kwenye swala la malezi, huwezi ukamuingizia mtoto kitu ambacho sio tabia na maisha yako. Wazazi wa zamani walikuwa wanafanikiwa kulea watu kwenye maadili kwa sababu wao wenyewe ni product ya maadili, ni product ya malezi sahihi. Alafu wanakuambukiza aina hiyo ya maisha. Kwao ilikuwa hairuhusiwi kufika saa 1 hujarudi nyumbani. Mzazi anakutuma anasema natema mate chini hapo. Ukuta amekauka. Ndio hayo ndio malezi yaliyomtoa. Hapa uhuru na umoja, utandawazi, haki. Piga ngoma usipige mtoto. Wakati maandiko yako wazi, usimnyime mtoto mapigo. Maana kwa kufanya hivyo utaiokoa nafsi yake na nini? Na kuzimu. Huku naambia usipige. Sio mnyama huyo. Yaani mtoto mmoja akipigwa shuleni, hata kama yeye ndo alikuwa anarusha ngumi kwa mwalimu, clip itakayotoka ni mwalimu akiwa anampiga kikatili mtoto. Sio mtoto alivyokuwa anafanya vurugu, mtoto alivyokuwa anajaribu kumkunja mwalimu, mtoto alivyomshika akamkaba mwalimu, hiyo haitawekwa. Ila pale mwalimu alipojitetea na kuonesha kwamba yeye ni mkubwa na ameshapita huko, hiyo ita trend. Mwalimu huyu awajibishwe, mwalimu huyu ashughulikiwe. Tuna wanaharakati wengi kuliko wajenzi wa vizazi. Wanaharakati wengi kuliko wajenzi wa vizazi. Twende turudi kwenye utangulizi wa somo langu. Hatujaanza. Utangulizi. Utangulizi wangu una sentensi 4. Moja. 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 Mungu amekusudia kanisa liendelee kufanya yale yale aliyokuwa akifanya Yesu alipokuwa duniani. Mungu amekusudia kanisa au watu waliomwamini Yesu waendelee kufanya yale yale aliyokuwa akifanya nani? Yesu alipokuwa duniani. Sababu kubwa ya Mungu kutuokoa, watumishi wa Mungu wazuri, sio twende mbinguni. Mbinguni ni sehemu ya package ya kuokolewa. Sababu kubwa ya kuokolewa ni ili tuendeleze kacha ya Mungu kwenye dunia iliyoharibika. Ndio maana Yesu alisema ninyi si wa ulimwengu huu, kwa sababu ya ulimwengu huu hautawapenda, ulimwengu utawachukia. Kwa hiyo Mungu alitaka tudhihirishe kacha ya mbinguni to the extent tuchukiwe. Tuchukiwe na wenye chuki na tupendwe na wanaotaka kubadilika. Tuchukiwe na wana wa ibilisi, wana wa uovu, lakini wale ambao Mungu alikusudia maisha yetu yawe nuru kwao wabadilike, wafuate. Kwa tuko duniani, Mungu amekusudia kanisa liendelee kufanya yale yale aliyokuwa akifanya nani?
Yes.
Yesu alipokuwa duniani. Kitabu cha Warumi sura ya 8. Maandiko yanatueleza kwamba tumeokolewa ili tupate kufananishwa na mfano wa mwana wa Mungu, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Warumi 8 mstari wa 29. Fungua Biblia tuone, sio uandike tu, ili ukitoka hapo ujue you have a responsibility to reflect Jesus in everything. Warumi 8. I have A responsibility. You have a demand to do what? To reflect Jesus in your world. Una jukumu, una wajibu wa kwenda kumfunua Yesu kwenye dunia yako. Kama Yesu alivyo, ndivyo wewe ulivyo katika ulimwengu huu. Sio ulivyo. Watu wengi hilo andiko wanalitumia kusema kwamba kama Yesu hawezi kuumwa na mimi siwezi kuumwa. Kama sawa ni sahihi kote huko, lakini point ya msingi, kama yeye alivyo ndivyo mimi. Maana kwa lugha nyepesi, watu wakitaka kuona Yesu hawahitaji waambie Yesu jitokeze, wanione mimi. Watu wakitaka kuona Yesu kwenye ndoa yukoje, wakuangalie wewe. Watu wakitaka kuangalia Yesu kwenye tabia yukoje, waangalie tabia yako. Kama yeye alivyo ndivyo ulivyo. Umewahi kufikiri kwamba ile jukumu ni zito kiasi gani? Au unaimba tu kama yeye alivyo ndivyo na mimi nilivyo? Unaimba yani, you are just singing. You are singing a responsibility. Unaongea jukumu, unaimba jukumu. Haya, Yohana na okay, Warumi 8:29. Tusome kwa jina la Yesu. Aha. Ili yeye hapo hapo. Wale aliojua tangu asili ambao ndo sisi, neema ya Mungu imetuangukia. Maandiko yanasema alitujua, haikuwa bahati mbaya. Sio coincidence wewe kuokoka. Sio coincidence kumpenda Yesu na kusalimisha maisha yako kwake. Mungu alikujua tangu asili, akakutengenezea mazingira ambayo yamekupelekea umeokoka na umeamua kumshika Yesu. Lengo ni ufananishwe, sio tu kwenye kutoa pepo, sio tu kwenye kuponya wagonjwa, hadi kwenye tabia, mwenendo na ushuhuda. Ofisini wajue kabisa huyu hawezi kushirikishwa hili jambo, litafika kwa bosi, maana sio mnafiki. Kwa akitaka kufanya kikao anasema tutoke tukaongelee nje. Wanakuachia ofisi, unabaki wewe peke yako, mfanyakazi pekee kati ya wanafiki. Lakini kama akianza kujadili namna ya kuiba hela na wewe upo, basi ni ishara ya kwamba chumvi, kama chumvi ikipoteza ladha, itatiwa nini hata ikolee, isipokuwa kutupwa nje na ukanyagwa. Mathayo 5:12, Yesu alisema hivyo, chumvi ikipoteza ladha itatiwa nini? Kilichobakia ni kutupwa nje ikanyagwe na watu. Mwambie jirani yako, wewe ni chumvi yenye ladha au ni magadi? Kuna chumvi na kuna magadi. Unajua umewahi kuonja ile chumvi anakula ng'ombe? Ai ai ai. Nani amewahi kuonja? Mimi ni mdadisi, nimewahi kujaribu. We! Ile sio chumvi rafiki. Ng'ombe wanakulaje sielewi. Sasa kuna watu ambao ni chumvi ya namna ile. Lakini hata ile ina unafuu kwa sababu ni chakula cha ng'ombe. Wewe ni chakula cha nani? Haifai kitu. Biblia ndivyo inasema, haifai kitu. It is of no use. Ndio maandiko yanavyomaanisha. Sasa Yohana 14:12. Yohana 14:12, ile andiko maarufu ambalo sisi watenda miujiza huwa tunalipenda, lakini aliishi kwenye miujiza. Yohana 14:12. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi. Tayari ameongeza jukumu. Kazi zote nilizozifanya yeye naye. Sasa sikiliza, kazi zote alizozifanya Yesu sio tu pepo. Yesu alikuwa na ushuhuda mpaka ikafika wakati wakamkuta amekaa amesimama na mwanamke Msamaria kisimani. Wanafunzi wakashangaa kwa sababu alikuwa anaongea na mwanamke. Yaani alikuwa na ushuhuda mpaka siku akasema Yesu kakengeuka au wewe je? Ni kawaida. Unaweza ukaa ofisini, ni mke wa mtu, binti mdogo, mtu anakuita bebi wangu leo mbona hujaja? Anakukumbatia, anakushika bebi wake anayenena kwa lugha. Angekuwa Yesu angebebishwa. Yaani tuna mambo mengi ya kurekebisha ambayo watu wanaona ni kawaida. Ya, huyu ni mrokole lakini msera tu. Msera. Mrokole msera tu. Mpaka inafika mahali unafikiri basi kuna mrokole serious pale. Yule ukikaza tu unampata. Ukikaza tu unampata. Na kweli akikaza unaanza kusikia kuna kaka mmoja nimempata. Ya, sio kwamba anajua mambo ya Mungu kivile, sema anampenda Mungu. Ya, nimemwona ana nia ya dhati. Ameokoka, ndio, lakini sio sana.
Mwambie jirani yako ni msiba. Sema kazi zote alizofanya Yesu tunapaswa kuzifanya. Na unajua ni kazi zipi? Mathayo 5:16. Mathayo 5:16. Mathayo 5:16. Unajua anasemaje Bwana Yesu? Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, watu wayaone matendo yenu mema, matendo yenu, alafu wafanye nini? Wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Unakaa kwa shemeji yako, aseme mke wangu huyu mdogo wako sio wa kawaida, ana Mungu. Unakaa na watu hawajaokoka, wanafanya ujinga wote, lakini wanasema mtumishi wa Mungu, endelea kutuombea, kuna siku tutakuwa kama wewe. Lakini kama wanasema huyu nafikiri basi ni nani sana, yuko kivile. Mwangalie jirani yako, mwambie vipi ushuhuda wako kule nyumbani? Mwambie ni meli inayozama au inaelea. Utangulizi namba 2. Mungu anataka kufanya miujiza isiyo ya kawaida na kutatua vilio na changamoto za watu wake, na hilo analifanikisha kupitia watu wake walio tayari awatumie. Hapa tunarudi sasa kwenye supernatural. Mungu anataka kufanya miujiza isiyo ya kawaida na kutatua vilio na changamoto za watu wake. Mungu anataka kufanya miujiza isiyo ya kawaida na kutatua vilio na changamoto za watu wake. Na hilo analifanikisha kupitia watu wake walio tayari awatumie. Na hilo analifanikisha kwa kutumia watu wake walio tayari awatumie. Narudia tena, Mungu, kiu, shauku ya Mungu, mapenzi ya Mungu yasiyoonekana, ambaye watu mpaka wafika hatua wanasema kama Mungu yupo si aje, Mungu hayupo, tukana matusi. Kiu ya huyo Mungu ambaye anaonekana hayupo. Mungu anaonekana hayupo kwa sababu watu waliopo kwa ajili ya Mungu hawajionyeshi. Mungu anatukana matusi kwa sababu ambao alipaswa kumuondolea Mungu aibu, amfanyi kitu. Si mnakumbuka Daudi na Goliath? Daudi alisema huyu ni nani Mfilisti? Huyu Mfilisti ni nani asiyetahiriwa, anayemtukana Mungu, anayetukana Mungu wa Waisraeli? Mimi nipo hapa kumuondolea Mungu aibu. Leo mtamuonesha kwamba kuna Mungu. Lakini sasa dunia inammoku Mungu, dunia inamtukana Mungu siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka ya 40 hajatokea mtu. Ukitokea naona liungo unasema ila matusi yao yanaeleweka, ni kama inaeleweka, ni kama kuna fact. Ya siku hizi watu wanasali sana, ndio maana hatuna maendeleo. Watu wanasali mno. Manyumba ya ibada yameongezeka, haikuwa hivi miaka ya 80. Swala msingi, miaka ya 80 mlikuwa na nini zaidi ya chai maharage? Enzi zetu makanisa yakuwa mengi, hayakuwa mengi sawa, lakini pia mlikuwa na nini? Ukiondoa maadili mazuri kiasi kwa sababu tu ya malezi mazuri ya taifa letu. Kingine, mlikuwa mnapanda Land Rover, ndo gari la abiria kutoka eneo moja hadi jingine. Watu wanatumia siku 3, mkifika mlimani mnashuka mnaanza kusukuma gari. Badala ya gari kwa sukuma nini? Nachojaribu kusema ni nini? Mungu anatukanwa kila mahali. Na matusi mengi yanaendelea kwa sababu watu waliookoka hawafanyi kitu. Watu waliookoka hawaoneshi tabia na mwenendo unaostahili. Watu waliookoka wanaishi maisha holela. Jaribu kufikiri wewe ni binti umeokoka, ni mtoto unakaa kwenu. Unalala saa 8 kwa sababu ya kuchati na simu. Unaamka saa 3. Mama yako ameamka saa 11, amekwenda jikoni kudeki. Mama yako anaosha vyombo. Wewe ndo unaamka unasema, "Mami, is the tea ready?" Tena ukiamka wazi na "Mami, praise God. How are you? I had a vision today." Ulikuwa kuzimu mjinga wewe. Vision wapi upate wewe? Wewe upate vision ya wapi mtu unailala? Nalala mpaka saa 3. Mtu ajua hata kufua nguo, anamuomba binti wa kazi, anamwambia nitakupa hela. Anamwambia binti wa kazi, anafanya kazi huyo ni mwajiriwa labda wa serikali.
Anamwambia yani I have no time to do this cause. Alafu baadaye prayer point, Mungu asinipite mwaka huu niolewe. Wewe ili utese mtoto wa nani? Uolewe, labda uolewe na spiritual husband. Au anakutokea kwenye ndoto. Huyu hahitaji kufuriwa. Wewe unajua hata kupika chapati ukipika na masikio. Unataka kuolewa nini? Nani huyo muue mtoto wa watu alikuwa hajafa miaka yote? Hivi unajua kuna mabinti hawezi kupika chakula cha watu 10. Hawezi. Anajua kupika kwenye rice cooker tu. Alafu anakuambia mwaka huu ni mwaka wangu. Ha? Mwaka wako wa nini? Wa kuongeza idadi ya miaka ya kutokuolewa. Mwambie jirani kama umekaa na kabinti mpaka kajaolewa, mwambie tengeneza mambo ya nyumba yako. Turudi kwa vijana wa kiume. Mtu anasahau hadi kupiga mswaki. Hapa anakuambia nafikiri Mungu anipatie mke. Akufundisha kupiga mswaki. Mswaki unakaa siku 3 hujapiga. Nasema siendi kokote, si ya niko hapa hapa. Mswaki tu. Uwezo ukaamka ukatandika kitanda. Big Daddy. Viatu socks zinanuka ukiingia chumbani. Unaweza kufikiri kuna mzoga wa panya. Kumbe ni kiatu cha mtakatifu wa Mungu. Hera inaingia kama ilivyoingia, inatoka kuliko ilivyoingia. Ya unapata mshahara leo, wiki moja nyingi una madeni. Alafu nakwambia nataka kumanage familia. Wewe manage maisha yako kwanza. Anzia hapo, jioe kwanza. Alafu jiweze. Alafu ndo uongeze jukumu la kulea mtu. Hapo mke mmoja tu huwezi ukamweza. Hata watoto huwezi sasa. Yaani ndio itakuwa hatari zaidi. Ukiongeza watoto utakuwa unaomba ada kwa mama yako. Mama, kwenye kikoba chenu hamjavunja. Angalie jirani yako, mwambie umri hauoi. Mwambie tena kwa sauti. Kama umekaa na kijana wa kiume ambaye waliooa, huyu ameoa. Anajua huyu ameshafanya, kama alichelewa akaoa kijanja janja, sasa hivi ameshapata uzoefu wa kutosha ndani ya ujanja ujanja. Kwa mtu ukishafika miaka 25, 27 unasema ya huu muda wa kuoa, muda wa kuoa. Ukichelewa watoto watakuita babu. Bora akuite babu mwajibikaji kuliko kuita baba mwenye akili kama zetu. Hivi mnafikiri umri unaoa basi? Maturity, ukomavu. Ukomavu katika kila eneo, sio kwenye kunena kwa lugha tu. Kunena kwa lugha uwe mkomavu, kusoma neno sura kadhaa sijui 3, 4, 5, 10 kwa siku safi, vema. Kufunga mara 3 kwa wiki sawa, ndio. Lakini maisha yahitaji hivyo tu. Hela ikija mfukoni mwako inakuta tayari una budget na kitu cha kufanya cha maana. Au ikija ndo unaanza kufikiri hivi mtu akiwa na 300,000 anaweza akafanya nini? Unaweza kupita kijana nauliza mshahara, nauliza ushauri. Acha nishuke chini nije vizuri. Yaani ukishashika hela hivi mtu akiwa na 500,000 anaweza kufanya biashara gani? Huyu ndio mwanaume anataka kuoa. Mtu akiwa na 500,000. 500,000 kwa kweli kwa sasa hivi hawezi kufanya chochote. Vipi milioni je? Alafu huyu anataka aje aendeshe familia. Hapana. Ndio maana siku hizi kuna akina baba wengi wenye watoto wengi nje. Yaani mtu mimi unajua bwana, ni kabla sijaokoka nilikuwa na mambo ya ajabu na watoto 6. Kila mmoja na mama yake. Na ni kweli sasa kwani mimba inachukua nini? Tukio moja. Hapo huwezi kuhitaji kuhakikisha kwamba ni mwanaume. Lakini kwa baba ukahakikisha hicho kiumbe ulichokisababisha kiseme sikuja kwa bahati mbaya nikatuzwa kwa makusudi. Sio rahisi. Haya, tutoke hapo. Andiko la msingi kwenye haya maneno nilikuwa nasema ya Mungu anataka kufanya miujiza sio ya kawaida, sawa? Na kutatua vilio na changamoto za watu wake duniani.
Na hilo analifanikisha kupitia watu wake walio tayari. Point ya msingi kwenye hiyo point ni kwamba ni kweli Mungu anataka kufanya miujiza isiyokuwa ya kawaida. Mungu anataka kuponya magonjwa, Mungu anataka kufungua watu, Mungu anataka kubadilisha historia za watu. Mungu anataka kurevu hadi siasa, kila eneo. Mungu anataka kuleta reformation. Sawa? Sawa. Na revival. Lakini Mungu hawezi kwenda akayafanya yeye.